Oh yeah, oh yeah. Bongo kama bongo mtu wangu. Ya, tunajua kwamba ukiwa star kibongo bongo unakuwa umejulikana sana kwa kila mtu, hadi na wale wasanii wenzako au celebrities wengine wanakuwa wanakufahamu kwa kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini kwa Mwijaku DC wa Insta imekuwa tofauti kidogo, na hii ni baada tu ya msanii mkubwa tu kibongo bongo rapper Chidi Benz, unaona? Mtoto wa Ilala huyu, unaona, naweza nikamuita pia ni King of Ilala, kama wengine ambavyo wana represent sehemu zao kama naye wa Msego pale Manzese, Kariakoo, Alikiba, lakini Chidi Benz pia ni naweza kusema pia ni king ambaye ana represent pale Ilala, Dar es Salaam. Sasa Chidi Benz bwana, kupitia interview fulani pale Wasafi, ameweza kufanya interview na akaweza kusema kuwa hamfahamu kabisa mtu ambaye anaitwa Mwijaku, na hii tu ni baada ya kuulizwa zile stories ambazo zilikuwa zinahusiana na masuala ya BET kwamba Mwijaku alionekana kama ana oppose au alikuwa anampinga Diamond Platnumz. So Chidi Benz amezungumza na kuonekana kama kuwa upande wa Diamond Platnumz kwamba Mondi ni mtu ambaye ana pesa, Mondi ni mtu ambaye ana maneno na mtu, so unaweza kumpinga ukaongea vitu vingi, lakini Mondi hawezi akakusikiliza na atafocus na harakati zake zingine. So mimi sishangai kwamba kuna mtu anajiita Mchanchaku sijui Nchanchaku, baada ya kumuita Mwijaku, Chidi Benz akamuita Mwijaku Nchanchaku. So hii inaonyesha kabisa kwamba Chidi Benz hamfuatilii kabisa mtu ambaye anaitwa Mwijaku, kwa sababu yani mtu mpaka kusahau kuita jina maana yake ni kwamba hakufahamu kabisa. So imekuwa ni story kubwa sana, story kubwa sana kupita kwenye pages za Insta pale kwa Mwijaku, lakini pia na kwa baadhi pia ya peji za wasanii wengine pia wameweza kuposti hiyo short video ambayo Chidi Benz alikuwa akionekana kama anakosea kumuita Mwijaku na kuonesha kabisa kwamba manake Chidi Benz au Chidi Benz amfahamu kabisa Mwijaku wala hamfuatilii Mwijaku. Sasa Mwijaku baada ya kupata hiyo short video pia kwenye ukurasa wa Chidi Benz, lakini pia na baadhi ya media zingine na watu wengine walioweza kuposti, Mwijaku alichokifanya ameandika tu caption na kuonesha kama kumtusi hivi kwamba kuna watu wanajaribu kumsikiliza mtu ambaye ni chizi mlevi ambaye ameshaathirika na vitu fulani, sababu utakumbuka kwamba Chidi Benz ni mtu ambaye ukiangalia kipindi cha nyuma alikuwa anasumbuliwa, alikuwa ameathirika na madawa, unaona, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo hapo. So Mwijaku anaendelea kuaminisha watu kwamba mnasumbuka na mtu ambaye ameshaathirika na madawa ya kulevya, so kwa kila atakachokuwa anaongea kinakuwa hakina ukweli. So na vitu kama hivyo hapo kinamna fulani hivi. Lakini pia utakumbuka pia Chidi Benz mtu ambaye amekuwa matukio sana, interview zake nyingi zinakuwa zinakuja na matukio mengi sana na vitu kama hivyo hapo. Utakumbuka pia kuna channel ya nini, YouTube channel moja pia iliweza kufanya interview na Chidi Benz, naelewa kuna kitu ambacho aliwahi kukizungumza pale ambacho pia kilionyesha kwamba Chidi Benz kuna vitu ambavyo pia kama anakuwa hayuko sawa hivi. Lakini pia throwback pia ukiangalia pia kipindi fulani cha nyuma Chidi Benz miaka miwili moja iliyopita aliwahi pia kuongea kwamba anataka kuja kuachia ngoma kali sana na Tupac Shakur. Huyu ni mmoja kati ya marappers ambao wameacha legacy kubwa sana kidunia, ambaye amekufa ni miaka mingi tu iliyopita. So ilikuja kushtua sana kwamba Chidi Benz wao anasema kwamba Tupac Shakur yuko hai na anataka kuja kuachia ngoma na yeye, kwamba Chidi Benz alidai kwamba Tupac yuko hai na yuko Cuba. Kwa soon atakuja kuachia ngoma na Tupac, lakini mpaka leo hatujaona collab hii hapo. So hivi vitu vinazidi kutuaminisha kwamba Chidi Benz bado kidogo akili yake haijakaa sawa. Huyu ni kwa mujibu wa maelezo ya Mwijaku aliweza kuandika pale kwenye page yake au kwenye ukurasa wake wa Instagram, akisema kwamba mnahangaika na mtu ambaye ni mlevi ambaye anajaribu kuaminisha ukweli au uongo kwa ukweli. So na Mwijaku anaamini kwamba Chidi Benz bado akili yake haiko sawa, lakini Chidi Benz pia naye amesema kwamba hamfahamu Mwijaku. So amfahamu kabisa mtu ambaye anajiita Mwijaku, mtu mkubwa sana, chao mkubwa sana Konde Gang, lakini pia ni DC wa Insta. Unaelewa vitu kama hivyo hapo. Endelea kukaa na mimi kana Buchosa Online TV, utakuwa unapata vitu vitamu, vitu vizuri ambavyo vinahusu muziki wa Bongo Flava, stories ya mastaa, lakini pia udaku na masuala ya michezo, siasa na masuala ya mapenzi, huwa tunakuletea kupitia bonge moja channel hapa ya mtandaoni kabisa, ya hapa ya kiganjani, channel ya nyumbani chini ya Maja Sonide Ambo CEO wa Buchosa Online TV, mtu wangu ama nini, mtu wangu. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, endelea kupata stories nyingi ambazo zinakuwa zinatokea hapa kwenye bonge moja TV ya kiganjani hapa, mtu wangu. Ama nini? Afu mimi waga na shumu kama unaelewa anachofanya hivi. Ama nini, mtu wangu?